Mamlaka ya ushuru KRA imenasa meli inayoaminika kutumika kuingiza bidhaa za magendo humu nchini. Nahodha wa meli, wakala wake pamoja na mmiliki wa shehena hiyo pia wametiwa mbaroni.
Meli hii kwa jina Al-Fazal imenaswa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA. Ndani yake ni magunia 15,000 ya mchele na tani 16 za vyuma kuukuu. Maafisa wa KRA wakidai kuwa mmiliki wa shehena hiyo kulipa ushuru wa kima cha zaidi ya shilingi milioni 13. Washukiwa watatu, mmiliki wa shehena Abdalla Bwana Mwaka, wakala Ali Muhammad Ahmed pamoja na nahodha Abdullah Hussein walifikishwa katika mahakama za Mombasa. Kulingana na KRA, watatu hawa walishirikiana kuihadaa serikali kuwa ni magunia 1,000 pekee ya mchele na tani 16 za vyuma ambazo zilikuwa katika meli hiyo, thamani yake ikiwa ni zaidi ya milioni 22, na hivyo kukwepa kulipa ushuru wa zaidi ya milioni 13. Wote walikana mashtaka na kesi hii itataja tena Jumatatu, wakati ambapo Jaji Edna Nyaloki anatazamiwa kuzuru mahala meli hiyo imetia nanga. Kulingana na stakabadhi tulizozipata, meli hiyo inadaiwa kutoka Zanzibar, ila uchunguzi unaendelea kubaini ilikotoka pamoja na shehena yake. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.